Uza manguo hapa pale, tunaipiga inalia kidogo.
Ehe.
Alafu ikitoa machozi, as long as inahitaji editing work. Na uko 20 years.
Utaipata dem.
Just imagine. Just imagine.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya KERETO MEDIA, na kukaribisha sana kwa kipindi hiki ambacho mara mingi tunaangazia talanta na pia tunawahoji watu ambao wamekuwa wakisaidia sana katika jamii, hasa upande wa nasaha. Na leo tuko na mgeni wetu ambaye angeweza kutuambia majina yake kamili na anakotoka. Karibu sana mgeni wetu.
Poa sana watu wa KERETO TV, how are you? Mko hapa hivi na Venomous, kijana mmoja baddest wa Narok Town mana.
Wewe ni kijana wa mjini Narok Town. Mara nyingi nimekuwa nikitembea mjini Narok, lakini sioni vijana wengi. Mara nyingi wanaenda wapi?
Tuko shughuli.
Shughuli shughuli, kutafuta riziki.
Unajua kuna sahii ni kupiga tu shughuli. Tunaipiga inalia kidogo. Alafu ikitoa machozi tunakuwa maziwani.
Ndio mnasherehekea. Okay. Sasa mara nyingi unajishughulisha na shughuli gani katika jamii?
Mi napiga shughuli mingi, shughuli kadhaa. Naeza edit, mi ni editor. Naeza uza manguo hapa pale. Naeza eka stickers za simu. Na bado tunaekeanga warembo makucha.
Hai, unaweza fanya hiyo biashara yote?
Yeah.
Kwa muda gani umekuwa ukifanya shughuli kama hizi?
Shughuli kwa vijana ni shughuli. Sahii ndio tuseme ni mwaka ya kwanza hivi na bado tunaona progress haswa iko tu sawa.
Okay. Umesomea taasisi gani na umesomea taaluma gani?
Nimesomea chuo kikuu cha ufundi cha Mombasa na taaluma nimesomea ni ya journalism. Alafu ndio tunapiga tu hiyo shughuli hapo, ndio tumesoma ma editing kidogo hadi tunaivana tu pole pole.
Yeah. Kwa ulingo wa wanahabari, wewe unapenda sana katika editing pale.
Mi nimependa editing sana. Naeza edit anything as long as inahitaji editing work.
Kabla tutamatishe, nini huwa kinakuudhi sana?
Mi naeza sema kitu inaniudhingi ni wazee.
Wazee.
Si ati watu wanaeza shtuka nikisema wazee wananiudhi, lakini wananiudhi ile unapata we ni kijana uko 20 years,
Yeah. 20 years ma fresh 25 hapo.
alafu unapata mzee ako 80 years, unamkasirisha kidogo, anakupiga laana moja safi. Na uko 20 years unapata for example mzee anakuambia ati niaje nini, ati umemkasirisha, umemwambia mzee pole, mzee nisamehe, lakini anakuambia hapana, wewe hutaipata msichana na uko 20 years.
Hautaipata dem.
Just imagine. Just imagine.
Eti au kuna hapo mahali umesema laana ingine moja safi.
Laana, unapigwa laana yako moja safi.
Yaani yako, share yako ndio hiyo.
Mzee ashajibamba amefika hadi 80 years.
Ako ite zake.
Wewe miaka yako kutoka 20 before ufike hiyo 80 years, imagine ukifika 80 years bila dem.
Imagine kwa 20, the next 60 years unalima bila dem.
Utasurvive aje? Utalima nini? Na umeambiwa huna dem.
Na mpenzi mtazamaji, tunachukua pumziko fupi kisha tunarejea na mahojiano zaidi. Jina langu ni Johnson Lebunge na mgeni wetu
Naitwa Venomous.
Venomous hapo. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia KERETO MEDIA.